Wa dua kubwa kabisa hii ya Kun Fayakun akiwa na msaidizi wake Sheikh Sabasi wa tumefika eneo hili ambapo baadhi ya mbuzi ambao watakuwepo. Hii ni sehemu tu ya idadi ndogo ya mbuzi ambao watakuwepo. Tumekuja hapa lengo kukuonyesha Mtanzania kwamba dua hii ya Kun Fayakun imeandaliwa vyema. Sheikh Sabasi, labda tunaona hapa ukiwa na mwandaaji wa dua hii kubwa, mmekuja hapa kuangalia na kukagua mbuzi katika hatua za mwisho. Nini wategemee wana dua?
Sisi tunasema jambo kubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu taufiki tufike kesho, kwa sababu tulichokizungumza ni ile kauli yetu tunasema la khaira fi wa'di idha kana kadhiba, hakuna kheri yote katika ahadi, tukiahidi ahadi ikawa ni ya uongo. Wala khaira fi qawli idha lam yakun fi'l, hakuna kheri katika maneno kama hayana vitendo. Kwa maana hiyo basi tunasema hii ni sehemu ya vitendo, na bila shaka kesho tunakwenda kukamilisha yale ambayo tunakusudia. Kikubwa watu wawe mapema, kwa sababu dua yenyewe itakuwa ina pati tatu, itakuwa inakwenda hatua baada ya hatua baada ya hatua baada ya hatua mpaka ikamilike inshallah.
Shukrani. Dua imefika, dua imekaribia, na hivi ambavyo unaona pembeni yangu hapa, nyuma yangu, hii ni sehemu ya mbuzi ambao watachinjwa katika ile dua kubwa kabisa Kun Fayakun katika viwanja vya judo ndani ya uwanja huu wa Amani mjini Zanzibar, ambapo kama hivi unavyoona hii ni sehemu tu ya mbuzi ambao watachinjwa. Dua kubwa kabisa Kun Fayakun.